Kujitambulisha kwa jina naitwa Shumbana Walwa, ni afisa masoko kutokea MultiChoice Tanzania maarufu DStv. Na siku ya leo tunaita ni bonanza la DStv. Raha ya michezo sometimes ni na sisi tuingie ulingoni tukaona mambo yanayoendelea. Team DStv wametuwakilisha, japo matokeo naambiwa sio mazuri sana, lakini tumefanya jambo na tunafurahi sana kuwa pamoja na ndugu zetu. Naona Man United inang'aa, Arsenal pia iko vizuri na ndugu zetu wengine wa Veterans wanafanya vizuri. Niko na swaiba wangu Pierre, ni MC mwenzangu, kwa hiyo naomba naye awasalimie.
Everybody say yeah!
Yeah!
E bwana, biriani iendelee, DStv itazidi kubaki juu kileleni.
Shukrani sana. Naomba nimkaribishe kiongozi wangu Ronald Baraka Shelkindo aje kuzungumzia biriani linaendeleaje, lakini pia tutazungumzia hiki ambacho kimefanyika hapa na nini baada ya hapa kitatokea.
Kwa niaba ya kampuni ya MultiChoice Tanzania tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati sana kwa ushirikiano ambao mnatupa siku zote. Sisi kwetu siku ya leo ni muhimu sana. Hili bonanza tumelianzisha leo maalum kwa sababu ya kuzindua kampeni au msimu wetu mpya wa soka. Sasa kabla sijaenda huko, nitaka kusema tu nia na madhumuni yetu, tukijaliwa, tunataka bonanza hii iwe endelevu, yaani isiwe leo tu alafu basi. Tutajaribu tuhakikishe adha itakuwa mara moja kwa mwezi. Kama ikiwa ngumu kwa sababu ya logistics, tunaweza tukafanya mara moja katika kipindi cha miezi miwili, na tukijaliwa tunataka isiwe Dar es Salaam tu, tuwe tunaamua Mwanza, tunakwenda kupiga bonanza kule, tunakula bata, tunageuza zetu, tunarudi. Timu za Mwanza zilizopo kule nazo tunaziingiza kwenye bonanza. Michezo ni afya, michezo ni ushirikiano, michezo ni undugu. Kuna watu tuko kwenye makundi mbalimbali ya timu hizi za Ulaya. Tunavyozungumza mle ndani utafikiri tunafahamiana na tumeshibana, na tukienda sehemu kama ni jambo linalohusu against timu yetu, kwa kweli tunamvamia huyu mtu ambaye anatushambulia, utafikia tumezaliwa baba mmoja na mama mmoja. Hii ndivyo ambavyo michezo inatufanya tuwe. Kwa hiyo hilo lilikuwa la pili, tutawaambia lini next bonanza. Sasa tukifika kwenye kampeni, leo ni siku kubwa kwetu kwa sababu sisi kama DStv michezo ni jambo kubwa, especially soka. Kwa hiyo tunakwenda kuzindua kampeni yetu mpya ya msimu wa soka unaotarajiwa kuanza mwezi ujao. Siku ya tarehe 7 kuna Community Shield, ndio itakuwa curtain raiser ya season kuanza. Sasa nikichambua ligi ambazo zitaonekana msimu huu, nafikiri mnafahamu msimu uliopita, cha kwanza Europa League ilikuwa haipo ndani ya DStv. Kwa hiyo habari nzuri ni kwamba Europa League itakuwa ndani ya DStv na hakuna sehemu nyingine yoyote utaiona zaidi ya DStv, na itapatikana kwenye kifurushi cha family cha shilingi 29,000 tu. Kwa zile mechi za Alhamisi za Europa zitakuwa ndani ya DStv, hutaona sehemu nyingine. Kifurushi cha family shilingi 29,000. FA Cup msimu uliopita kuna mechi nyingine sijui ulikuwa unaziona pahala pengine wapi, sijui kwenye visimbuzi na vingamuzi, utaona kwenye DStv tu. Safari hii hamna kisimbuzi wala kingamuzi. Sawa jamani? Champions League utaona ndani ya DStv. Bila kusahau EPL mechi 380 zote utaziona ndani ya DStv. La Liga mechi 380 ndani ya DStv. Serie A mechi 380 uwaone kina Bonucci, kina Chiesa, Wachezaji wangu wale ambao walitisha wako Serie A wale. Sehemu pekee ya kuona ni DStv. Habari nzuri, La Liga mechi zote 380 DStv. La Liga utaiona yote kifurushi cha bomba shilingi 19,000 tu na 900. Serie A pamoja na Europa yote utaiona ndani ya DStv kifurushi cha Family shilingi 29,900. Premier League mechi zote 380 utaziona kupitia Compact shilingi 49, 49,000. Nikisema hivyo haina maana wakati unaangalia Premier League kwenye Compact maana yake Family haina au bomba haina. Nataka nikuambie bomba itakuwa na zaidi ya mechi 100 za English Premier League. Kwa hiyo wale wa bomba kila wiki watakuwa wanaona mechi mbili. Nafikiri unafahamu Premier League mechi zinakuwa nyingi sana kwa weekend moja. Kwa hiyo at least mechi mbili wateja wa bomba wataziona za Premier League.